Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ndoa ni makubaliano kati ya mwanaume na mwanamke ambao wameridhia kuishi pamoja kama mume na mke na kuthibitishwa kwa misingi ya kisheria, kidini au kimila. Hii ni hatua miongoni mwa hatua za maisha ya mwanadamu. Baada ya ile hatua ya kuzaliwa na kukua, inafuatia hatua ya ndoa ambayo ni msingi wa uzao wa mwanadamu kabla ya kufariki, na mara nyingi kwa kuzingatia mila za Kiafrika, ndoa inakuwa baina ya mwanaume na mwanamke. Lakini hali ni tofauti katika jamii ya kabila la Wakurya lenye makazi yake mkoani Mara, kaskazini mwa Tanzania, huku kuna ndoa za makaburi. Kwa mujibu wa jamii hii ya Wakurya, ndoa ya makaburi inalenga kuendeleza jina la kijana aliyefariki dunia kabla ya kuoa, ambapo familia ya kijana huyo hulazimika kumuolea mke kwa lengo la kupata watoto ili jina lake lisifutike au kusahaulika katika ukoo wake. Aina hii ya ndoa inafanywa kwa usiri mkubwa, huku ikidaiwa kuwa na madhara makubwa katika jamii kwa ujumla. Mwananchi Digital imezungumza na wadau mbalimbali wakiwepo wanawake walioolewa katika ndoa hizi, na hapa wanafunguka magumu ya kuolewa katika ndoa hii.
Mimi nilichumbiwa, nilipochumbiwa nikatolewa mahali, nikaletwa hapa, nikajua kwamba nimeolewa na mwanaume. Nilipofika hapa naambiwa kwamba mume wako ni ile kaburi pale. Kabidi niendelee tu kukabiliana na maisha. Niliendelea tu kukaa mpaka nikarudi tena nyumbani kwetu, wa nyumbani kusema tumeshachukua mali, hatuwezi kurudisha nini mali ya mtu. Mali ile imeshatumika, mdogo wako tumeuza, ameendea shuleni, kwa hiyo haipo mali nyingine. Kabidi nije nikae, napata wa nje, hao ndio wanaonizalisha.
Nimefika kwa mwanaume aliyenioa naye akaanza. Sasa akawa alikuwa ni mnywaji wa pombe, akinywa pombe anasema kwanza sio mke wangu. Anatamka sio mke wangu. Lakini kaburi lake ilikuwa inasema kaburi la mume wako ndio hilo. Ila mimi hata sikumuona. Huyo marehemu hata sikumkuta. Huyo marehemu amekufa mwaka 86. Mimi nimeolewa pale mwaka 92.
Fanyiwa harusi, nilivyofika huku nikawa nimebeba mimba. Akanipatia mimba, baadaye sasa tulikuwa tunasumbuana. Nikaja nikaambiwa hivi, kwani wewe ni mke wangu? Wewe ni mke wa marehemu. Unaona? Nikasema mimi mke wa marehemu eh. Sio siri, iliniuma sana. Hata nikiongea hivyo nasikia vibaya.
Lakini mpaka muda huu naishi kwa shida, kwa sababu mwanamke ambaye huna mwanamume huna urithi upande wowote. Ukienda huku nasukumwa kwenda huku, ukienda huku nasukumwa kwenda huku. Hata ukijenga kama hapo, wanaokuzunguka lazima kunyang'anya ile eneo kwa sababu huna sehemu ya kwenda. Yaani kwa kweli mambo ya kuolewa bila mwanamume ni shida. Kama wengine ambao wengine wamo wanatamani kwamba waolewe nyumba ntubu au kaburi, ni shida mama. Ni afadhali ukae hata nyumbani kwenu ukiwa binti wanasema kwamba hakuolewa kuliko kwenda kunyanyasika katika familia nyingine.
Na pale sina urithi wowote, maana sijakuta eti labda kuna babake alikuwepo akaniambia hii mali ni ya mtoto wako, amna. Alikuwepo mama mkwe. Mama mkwe na yeye alikuwa na mtoto wake. Ile mali ambayo ilikuwa imebaki akampa kijana wake huyo ambaye yupo mmoja, akamridhisha kwamba hii ni ya kwako, huyu naye atafutie wa kwake. Sasa ndo naishi maisha ya shida shida hivyo.
Na mambo ya kukosa mwanaume wakati mwingine anaweza akakuletea hata uhuni, mambo ya magonjwa, maana huna mwanaume. Na wewe unataka upate mahusiano, upate mtoto, fanye nini, lakini sasa unakuja kukutana na mwanaume mwingine hata ambalo hulijui kumbe linaumwa, au wakati mwingine ni jambazi, au wakati mwingine akaja kufanya kitendo kibaya.
Mbali na kuwa ni matokeo ya mila potofu, aina hii ya ndoa inatajwa kuwa na mambo mengine ikiwemo kusababisha umaskini uliopitiliza katika jamii. Katibu wa muungano wa koo 12 za Wakurya, Mwita Sibora, anasema endapo familia haitatekeleza mila hiyo kwa kijana wao aliyefariki, basi kuna uwezekano wa familia hiyo kukumbwa na mabalaa na hata kutoweka kabisa.
Kuhusu mtu anayeolewa kwa mtu ambaye hayupo au ni marehemu, Alikuwa amekwisha fariki, sasa anaolewa kwa kutaka kwamba aendeleze kile kizazi cha marehemu. Kwa mfano, mtu amefariki akaolewa mtu ni kwa ajili ya kuendeleza kile kizazi cha marehemu ili baadaye aje apokee mali ya marehemu, kuirithisha na kuiendeleza. Usipomuolea yule marehemu, huwaga kwenye ukoo huo kunajitokeza madhara mbalimbali, huenda kama vile kuotaota ndoto, zinatokea ndoto za ajabu, unaona kwamba hata mumemuona marehemu. Basi mkiona madhara yametokea hayo, basi mnaenda hata kwa wapiga ramli, mnaenda mnaelezwa nyie kitu kinachowasumbua hivyo, yanatokea madhara hayo hivyo ni kwa ajili ya kutomuolea marehemu. Muoleeni marehemu. Sasa mnaenda mnamuolea marehemu, kabla mjamuolea, mkichelewa sana, mnakuta madhara yanayojitokeza, mnafiwa fiwa pale nyumbani, hususani yule anayemfuatia marehemu au aliyemtangulia marehemu. Unasema kwamba mbona marehemu yeye hamjamuolea? Basi mnaenda mnamuolea marehemu. Basi mkishamuolea marehemu, sasa muoni yale matatizo yanayojitokeza, vifo vifo, maana ni kitu ambacho kimeshanuiziwa. Unajua, ukishanuizia kwamba hicho jambo usipolifanya hivyo, basi hilo jambo linazidi kuendelea kujitokeza.
Ndoa za makaburi hizi ukizitizama unaona kwa haraka kwamba hazina madhara makubwa au labda zinakwisha. Nataka kusema ndoa hizi zipo na zinaendelea kukua, na tunaweza tukafikiri zinakwisha, haziishi, kwa sababu familia nyingi zinapenda kuendeleza kutengeneza familia za vijana wao waliofariki katika kaya husika, na hasa ziko zinawalenga kutengeneza mji wa kijana, zinalenga kutengeneza mji wa kijana, lakini si mtoto wa kike. Tunaona watoto wa kike wanafariki wengi, lakini hatuoni hayo yanafanyika katika jamii yetu. Nafikiri sasa umefika muda jamii yetu iweze kubadilika. Madhara ya ndoa hizi za makaburi ni makubwa zaidi.
Kwa upande wake, Askofu Daniel Ouma wa kanisa la New Life Gospel Community anasema miongoni mwa mambo magumu kubadilika katika jamii ya Wakurya ni pamoja na mila potofu zinazojumuisha utamaduni wa ndoa za makaburi.
Faida ambayo kwa mila zetu na desturi zetu za Kiafrika zinawasaidia, lakini kwa habari za kibiblia hili haliruhusiwi, halifai, na pengine tunaweza tukalisema kwamba halistahili. Mtu akishalala amelala mauti, na hatuna sababu ya kuangalia nini ambacho tunaweza tukakifanya kumhusu yeye kuendeleza labda pengine nyumba hii. Lakini pengine wengine wanarejea rejea katika Biblia mbalimbali ambazo zipo, hasa katika kitabu cha Agano la Kale, ambapo unaona kabisa kwamba walikuwepo watu walioendeleza miji yao kwa mfumo huu. Kati ya mambo magumu makanisani ya kushughulikia, hili ni jambo gumu, lakini nafikiri ya kwamba linatazamika kama watu wanaweza kushauri ya kwamba mtu anaweza kaolewa kwa na umri mdogo ili kwa sababu fulani fulani hivi, labda kumsaidia hiki na kingine aishi katika mazingira fulani. Hili pia nafikiri kama linajadilika. Kwangu mimi naweza nikaketi na watu hawa nikauliza kwa nini wanataka kufanya vile, lakini kumbuka kwamba huwa hawafanyi kwa sababu ya aliyelala. Kwa watu wengine huwa panakuwa ni kwamba mtu huyu anaolewa kwa sababu ya mmoja aliyepo. Shida yake ni kwamba anaweza akawekezwa au akaolewa na mtu ambaye ameathirika, anaumwa, ana matatizo mengine, na pengine anaweza akalazimishwa, mali zetu zimekwenda kwenu, lazima ulale na fulani, kwa hivyo lazima ukaishi naye. Haya ndio mawazo yangu katika hili, lakini kwa desturi nimesema kwamba wao wana faida wanazoziona, lakini kibiblia hili jambo hatuliruhusu.
Makala hii imeandaliwa na Belnina Nyakeke na kusomwa kwako nami Mgongo Kaitira, na hii ni Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.